Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, leo nataka tuelezane kidogo athari ya watu kuposti neema zao mitandaoni. Yaani mtu amejenga nyumba nzuri anaposti, ana gari nzuri ameposti, ana si kitu gani kizuri ameposti, pata mtoto amepo. Nataka tuelezane zile athari za kufanya vitu kama hivi. Kuna kitu ndugu yangu Muislamu kinaitwa kijicho na kuna kitu kinaitwa hasadi, na Mtume anasema lau kungelikuwa na jambo ambalo jambo hilo linaweza kuitangulia kadari, basi ni kijicho. Lau kungekuwa na jambo ambalo linaweza kuitangulia kadari, basi jambo hilo lingekuwa ni kijicho. Jinsi gani kinadhuru na jinsi gani kilivyokuwa kibaya. Hasadi, anaweza mtu akaiongelea neema yako kwa ubaya, basi ile sumu ya maneno yake yale yakaenda kuharibu. Kama ni kazi, kazi zitaharibika. Kama akaiongelea kazi, kama ukamwongelea mtoto wako anaweza kamuathiri. Kama kaiongelea nyumba yako inaweza ikaharibika. Kama ameongelea afya yako inaweza ikaharibika. Hiyo ni hasadi. Lakini vile vile mtu anaweza akawa na hasadi ndani yake akawa na chuki. Sasa ile chuki aliyokuwa nayo, basi ile nyongo inakwenda mpaka katika macho yake, maana yale macho sasa yanakwenda kuathiri kile ambacho yeye amekiangalia kwa kutokupenda, na amekiangalia kwa hasira, amekiangalia kwa kuumia moyoni, amekiangalia hali ya kuwa moyo wake hauko sawasawa, yani amekuangalia kwa chuki, basi ile chuki yake inajenga kama nyongo moyoni mwake, alafu inakwenda katika macho, inakwenda katika macho yake, macho inakwenda kupiga kile ambacho anakihusudu. Kwa hiyo kama amefanya hivyo kukiangalia mtoto wako, basi atamuumiza. Kuna mtu leo anamwangalia mwanao maskini Mungu, lakini anaumia kweli kweli, basi ile chuki yake ile inakwenda kunasa katika macho yake, anakwenda kumuumiza mtoto wako. Na kama atakuwa amemwangalia katika upande wa uzuri, basi uzuri wake utaondoka. Kama alimwangalia katika upande wa afya, afya yake itaondoka. Yaani kile ambacho anakihusudu upande wako, basi upande wako hicho kitu kitaondoka. Hizi ndo athari za mtu kuposti mara kwa mara neema zako, nyumba zako, magari yako. Kwa macho ya kawaida unaweza kuona kama jambo la kawaida, lakini wallahi ni hatari, na tusijaribu sana kufanya vitu kama hivi mara kwa mara. Yani kila kile ambacho unakifanya unakionyesha, kila kile ambacho unakifanya unakionyesha. Hii ni hatari sana Sheikh, sana. Angalia Bwana Mtume wetu Muhammad alikuwa mara kwa mara anawasomea dua watoto wake, wajukuu zake kwa ajili ya kuwakinga na kijicho na kuwakinga na hasad. Nasi katufundisha Mtume kusomeana dua kama hii. Kwa mfano, una mtoto wako, unaweza kila siku kawa unamsomea dua hii, dua ambayo unamwambia hivi: uidhuka bikalimati llahi tamma, na kukinga wewe kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyotimia, min kulli shaitani wahama, na kutokana na kila shaitani na sumu aliyonayo kwamba isituumize, wa min kulli aini lama, na kutokana na kila jicho lenye kuhusudu. Unamlinda, unamkinga, aidha rafiki yako, aidha mke wako, aidha mme wako, aidha mtoto wako, unamsomea hii dua ambayo kaielekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jicho Sheikh, leo wewe umepata sijui fenicha mpya umeposti, umepata kitu gani sijui umekiposti. Ni hatari sana sheikh wangu, ila hatari hii huwezi kuiona sasa hivi, utakuja kuiona baadaye biidhnillah. Hatari sana, usipende mara kwa mara kuonyesha neema zako shekhe. Kuna hasadi, na hizo unazozieleza hapa ni miongoni mwa athari ambazo mtu zinaweza zikampata kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana Mtume akatufundisha dua mbalimbali za mtu kusoma asubuhi, kusoma jioni na adhkari mbalimbali za kusoma hizo shekhe. Sasa hapa leo nataka nikuelekeze dua kama mbili hapa za haraka haraka. Penda sana kuzisoma dua hizi. Hii ya pili utakwenda kumsomea mtu ambaye tayari ameshapatwa na athari kama hiyo, ameshapatwa athari ya kijicho au hasad. Ya kwanza ni hii, unasema bismillahi mara tatu, alafu a'udhu bi'izzatillah, najilinda kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nguvu zako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qudratihi, na kwa nguvu zako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwezo wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Min sharri ma ajidu, kutokana na shari ile ambayo imenipata, wama uhadhiru, na ile ambayo najihadhari nayo. Narudia dua hiyo. Bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu. A'udhu biizzatillah, najilinda kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu, kwa utukufu wako Mwenyezi Mungu, kwa ufalme wako Mwenyezi Mungu, wa kudratihi, na kwa nguvu zako Mwenyezi Mungu, ama kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu. A'udhu biizzatillah, najilinda kwa nguvu zako Mwenyezi Mungu, wa kudratihi, na kwa uwezo wako. Min sharri ma ajidu, kutokana na shari ile ambayo imenipata, wama uhadhiru, na ile ambayo najihadhari nayo. Unaisoma dua hii mara 7 biidhnillahi taala, kila siku asubuhi na kila siku jioni. Unajilinda na hasadi, unajilinda na kijicho, na ni vitu vibaya sana shekhe ukivipata hivi. Kijicho, kama umefanyiwa kijicho shekhe wangu, utamaliza waganga dunia nzima na huwezi kupona mpaka upate ile tiba ya kijicho. Hasadi kadhalika vile vile, ukifanyiwa hasadi basi unaweza ukatafuta waganga ukasomea vizuri, lakini kumbe wewe tatizo lako ni hasadi. Hasadi shehe, kama umepigwa katika maeneo ya afya, utapata maradhi, utaugua kwa muda mrefu sana. Kama ulifanyiwa hasadi katika maeneo ya nini riziki, basi wallahi lazimu utayumba sana kimaisha. Kama ulikuwa juu, basi kila siku utakuwa unaporomoka unaporomoka. Kama ulifanyiwa hasadi, yani kila ile sehemu uliofanyiwa hasadi, basi kuna athari kubwa unaipata katika maeneo hayo. Kwa hiyo hizi zinazoongeza hapa ni baadhi ya dua ambazo mtu anaweza akazisoma kwa ajili ya kujilinda na kujikinga na ashari kama hizo ambazo tunazozieleza hapo. Lakini ya mwisho tunakwenda kuizungumza hapa siku ya leo ni dua nyingine ambayo hii unaweza ukamsomea mgonjwa au yule ambaye tayari ameshapatwa na hali kama hiyo, ameshapata na athari kama hizo, unaweza ukamsomea maneno haya ukamwambia, as'alullahu alazim, namuomba Mwenyezi Mungu aliyetukuka, rabbal arshil azimi, Mola ambaye arshi yake Mola rabbal arshil azima, Mola wa arshi iliyotukuka, an yashfiaka, ya kwamba Mwenyezi Mungu akuponyeshe, wa yuafiaka, na Mwenyezi Mungu akupe uzima. Narudia tena dua hiyo, unasema as'alullahu alazim, namuomba Mwenyezi Mungu aliyetukuka, rabbal arshil azim, Mola wa arshi iliyotukuka, an yashfiaka, ya kwamba akuponyeshe, wa yuafiaka, na akupe uzima. Na hii nayo unaisoma mara moja, unaisoma hali ya kuwa umemshika yule ambaye mwenye tatizo, mwenye maradhi, au yule ambaye tayari ameshapatwa na hali kama hiyo biidhnillah taala. Kwa hiyo leo ndugu zangu, nilikuwa nimekuja kuleta faida hizi mbili tatu, kuona jinsi gani watu leo tumejizuka katika mtandao kuposti kila neema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametupa, basi athari zake na balaa lake ndio hilo. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.